Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Muelewe na mfahamu kwamba Muislamu aongozwi na hisia, Muislamu aongozwi na mwanaharakati, Muislamu achukui dini yake kupita kwenye mitandao ya kijamii. Muislamu anachukua dini yake kupitia katika Qur'ani na Sunna. Inapofika wakati wa fitna, Waislamu wasikilizeni viongozi wenu wa dini wanasemaje, kwa sababu mwanasiasa yoyote hana lengo la kuimarisha amani iliyokuwepo. Lengo la chama cha kisiasa ni kupata daula, ni kupata utawala. Atatumia njia yoyote kuhakikisha anapata utawala. Kwa hiyo anaweza akaja kwa maneno mazuri kabisa ya kudai haki, lakini anataka utawala. Sisi Waislamu tunaongozwa na Qur'ani na Sunna. Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo Uislamu vinatuongoza ni suala zima la kutii mamlaka na sheria za nchi zilizowekwa, pale ambapo sheria hizo hazitoathiri sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo sheria hizo hazitopingana na sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi mlioamini, mtiini Allah na mumtii mtume na wale waliopewa mamlaka miongoni mwenu. Niwahusie ili jambo tumekuwa tukilizungumza siku zote kuhusiana na usia wa amani katika nchi yetu. Ni jambo ambalo alipaswi kupuuzwa, alipaswi kuachwa bila kuzungumza, hasa katika mkusanyiko wa watu kama huu. Kwa nini? Kwa sababu malengo ya kuletwa mwanadamu katika maisha ya dunia ni kuja kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malengo haya hayawezi kukamilika bila ya kupatikana kwa amani katika nafsi zetu. Amani ndio itafanya tutekeleze malengo. Amani ndio itafanya tumwabudu Allah ipasavyo. Amani itafanya tupate utulivu katika kumtumikia Mola wetu. Tunapozungumzia amani, wapo wengine husema mbona mazungumza amani na mazungumzia haki? Muelewe Waislamu, katika kitabu cha Allah neno haki limerejea zaidi ya mara 270 na ushee neno haki. Kwa maana hakuna dini, hakuna chama cha siasa, hakuna mwanaharakati, hakuna mtu yoyote anayeweza kuizungumza haki kiukweli kama ilivyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo mwanasiasa, mwanaharakati, mitandao ya kijamii, yoyote atakayesema, unapoizungumzia haki jua Qur'ani imeitaja haki zaidi ya mara 200 na ushee. Kwa hiyo tunaposema haki, tukizungumzia amani, haki tunaifahamu vya kutosha kabisa. Maneno wanayozungumza ni mazuri, lakini wanakusudia ni batili, hawakusudia haki kweli. Tutoe mfano Waislamu, Oktoba 29, matukio yaliyotokea ya watu kuchomewa majumba yao, watu kupoteza nafsi zao, masheri kuchoma moto, magari kuchoma moto, hatujapatapo kumsikia mwanaharakati yoyote, mwana haki yoyote, mwanasiasa yoyote akikemea matukio haya yaliyofanywa na raia, zaidi ya kwamba wao wanazungumza kuilaumu serikali kwa kazi kubwa iliyofanya kuhakikisha amani inapatikana. Kama kweli wanapenda haki, mbona hawakutazama haki ya mtu mmoja mmoja? Watu wameunguziwa majumba yao, hawaoni haki ya mtu akazungumza haya. Watu wamechomewa magari yao, hawaoni haki ya mtu hapo. Watu wameharibiwa miundombinu, hawaoni haki ya mtu hapo. Tunailaumu serikali katika mambo ambayo hayana msingi. Dar es Salaam, katika vitu vikubwa vinavyosumbua katika mji ule ni suala zima la foleni barabarani. Inaharibu uchumi, inapoteza mali za watu kwa sababu ya foleni. Leo watu wameingia barabarani wakaharibu miundombinu yote, alafu tunakuja kuilaumu serikali. Tunaharibu miundombinu, tunaharibu changamoto za watu. Vijana wametafuta pesa kwa muda mrefu, wana vijiduka vyao, wana maisha yao. Wamekuja watu wamehamasisha kwenye mitandao ya kijamii, wamekuja watu wamehamasishwa katika mamemba, wakaenda kuwapotezea watu maisha yao, wakaenda kuwapotezea watu malengo yao. Ndugu Muislamu, na kueleza wewe Muislamu uliokuwa na sheria iliyokamilika. Kwa hiyo tukizungumzia amani, tunazungumzia kitu ambacho ni muhimu sana katika jamii. Huwezi kufanya unalohitaji kwa kukosekana amani. Tuliona masiku matatu baada ya watu kufungiwa katika majumba yao, madhara walioyapata. Tunayazungumza haya, tumeyashuhudia. Wewe Muislamu usikubali, na dini yetu haiendeshwi kwa hisia za watu wala matamanio ya watu wala matakwa ya watu. Dini yetu inaendeshwa kwa mtazamo wa Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo tuwaambie wanaharakati, Tuwaambie wanasiasa, tuwaambie watu wa mitandao ya kijamii, dini ya Kiislamu tuna muongozo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.